Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya viwanda, biashara.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 fasili ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya ushindani ya mwaka 2024, The Fair Competition Amendment Act 2023. Mswada huu ulisomwa bungeni kwa mara ya kwanza wakati wa mkutano wa 14 wa Bunge tarehe 15 Februari 2024. Baada ya kusoma, uliamua kuleta kwetu mswada huu kwenye kamati ili tuweze kufanyiwa kazi, ikiwa ni utekelezaji wa mamlaka uliopewa chini ya kifungu 97 fasili ya kwanza ikisomwa pamoja na kanuni ya 136 fasili ya 14 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 97 fasili ya kwanza ya kanuni za Bunge niliyorejea awali inaweka masharti kwa kamati iliyopangiwa mswada wa sheria kuujadili mswada husika mapema iwezekanavyo. Kwa kutambua masharti hayo, kamati ilifanya kazi ya kuchambua mswada husika katika wiki ya kwanza ya vikao vya kamati vilivyoanza tarehe 12 hadi tarehe 16 Agosti 2024, ikiwa ni utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa mujibu wa kifungu cha 7(1)b cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la kamati kuchambua mswada huu ni kupitia maudhui ya maendeleo, mapendekezo ya marekebisho ya sheria husika kwa kuzingatia maslahi ya taifa na kutoa ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilianza kujadili na kufanya uchambuzi wa mswada na baadaye kupokea na kujadili maelezo ya serikali kuhusu maudhui ya mswada yaliyowasilishwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Daktari Selemani Saidi Jafo Mbunge siku ya Jumanne tarehe 13 Agosti 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuzingatia masharti ya kanuni ya 97 ya fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati iliwaalika wadau kuwasilisha maoni kuhusu mswada huu kwa njia ya kielektroniki au kufika katika kikao cha kamati kilichofanyika siku ya Jumatano tarehe 14 Agosti 2024. Katika kikao hicho, kamati ilipokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na taasisi ya sekta binafsi, kampuni ya sigara Tanzania, kampuni ya Tanzania Breweries, kampuni za sementi za Tanga na Simba, Lodhia Group, Ziot Tree, Cement Ventures na Maestro Builders. Maoni hayo pamoja na taarifa mbalimbali zilizopokelewa zimeiwezesha kamati kufanya uchambuzi wa kina wa mswada huu na kutoa mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea ufafanuzi na maelezo ya serikali na kufanya uchambuzi wa mswada, kamati ilibainisha hoja mbalimbali ambazo iliziwasilisha kwa serikali kama ilivyoainishwa katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa marekebisho ya sheria ya ushindani ya mwaka 2024 unapendekeza kurekebisha sheria ya ushindani sura 285. Kamati ilielezwa kuwa dhumuni la marekebisho yanayokusudiwa ni kutatua changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria husika. Katika kujadili maudhui yake, kamati ilifanya uchambuzi wa ibara zote za mswada na kutoa ushauri wa kuboresha baadhi ya ibara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipitia ibara zote za mswada kwa kufanya uchambuzi wa kina. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilikubaliana na sehemu kubwa ya mapendekezo ya mswada huo na kutoa maoni na ushauri katika baadhi ya ibara kwa lengo la kuboresha uchambuzi huo, ikijumuisha maoni kwa baadhi ya ibara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya kwanza inataja jina la sheria iliyofanyiwa marekebisho ambayo itasomwa kwa pamoja na sheria kuu ambayo ni sheria ya ushindani sura 285. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya pili inapendekeza kurekebisha vifungu mbalimbali vya sheria kwa lengo la kuiondolea mahakama kushughulika na masuala ya ulinzi wa mtumiaji wa bidhaa na badala yake tume ya ushindani ishughulikie masuala hayo moja kwa moja. Katika uchambuzi wa kamati, kuliibuka mashaka juu ya uwezo wa tume kushughulikia masuala hayo kwa nchi nzima kwa kuzingatia kuwa kwa sasa tume haina ofisi katika mikoa yote. Vile vile wadau waliibua mashaka kuhusu mgongano wa maslahi kwa tume ya ushindani kwa kuwa itakuwa ikichunguza na kuchukua hatua moja kwa moja kwa masuala iliyoyachunguza yenyewe. Hata hivyo, wakati wa majadiliano na serikali, kamati ilijulishwa kuwa kulingana na aina ya makosa yaliyotajwa katika ibara hizo, Tume itakuwa na uwezo wa kushughulika na masuala hayo kwa weledi na kwa ufanisi. Ni rai ya kamati kuwa tume ijipange ipasavyo katika kuhakikisha inaongeza uwezo katika kusimamia sheria hii. Kuhusu tume kuwa na mgongano wa maslahi, ilionekana kuwa katika tasnia ya ushindani, mtindo wa tume kuchunguza na kuchukua hatua ndio mtindo unaokubalika katika nchi nyingi. Vilevile, ikiwa mtu hataridhika na amri ya tume, anayo nafasi ya kukata rufaa. Aidha, ibara hii pia inarekebisha vifungu 8, 9, 10 na 12 vya sheria kwa kuweka makosa ya kiushindani yaliyopo katika vifungu hivyo kuwa makosa yasiyohitaji kupimwa dhamira ya mkosaji, intention. Lengo la marekebisho ni kuwezesha usimamizi thabiti wa sheria ya ushindani katika kuhakikisha wakiukaji wa sheria hii hawakwepi adhabu kwa kisingizio cha kutenda makosa hayo bila kudhamiria. Uchambuzi wa kamati ulikubaliana na mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 3 inarekebisha kifungu cha pili cha sheria kwa kuboresha tafsiri ya neno mlaji kwa lengo la kuendana na uhalisia uliopo katika tasnia ya ushindani. Vile vile, marekebisho yanakusudia kuongeza tafsiri ya misamiati mipya iliyotokana na marekebisho yaliyopendekezwa. Uchambuzi wa kamati kutokana na maoni ya wadau ulibaini kuwa kumekuwepo na baadhi ya misamiati iliyotumika katika mapendekezo ya marekebisho lakini haijatafsiriwa. Misamiati hiyo ni pamoja na unfair purchase, unfair selling prices, refusal to deal, tying and bundling yaliyotumika katika ibara ya 8 katika kueleza masuala ambayo yanahesabiwa ni matumizi mabaya ya hodhi ya soko, abuse of dominance. Kutokutafsiriwa kwa maneno hayo kunaweza kusababisha utata katika utekelezaji wa sheria hiyo na hivyo kudhoofisha usimamizi wake. Kamati ilishauri serikali kuwa msamiati hiyo itafsiriwe ili kuwezesha utekelezaji wa masharti ya sheria ya ushindani. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 5 na ya 4 na ya 5 inarekebisha vifungu 5, 6 na 8, 3 mtawalia kwa kusudio la kuongeza sifa za kuhodhi soko kuwa inaweza kuhusisha mtu mmoja au zaidi na kuongeza kiwango cha asilimia ya kuhodhi soko kutoka asilimia 35 au zaidi na kuwa asilimia 40 au zaidi. Kamati ilielezwa kuwa kiwango kinachoongezwa kitachochea uwekezaji nchini na kwamba kinaendana na nchi nyingine zinazoendelea kutokana na mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo yanayofanyika katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Kamati ilikubaliana na maelezo ya mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 6 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 9 cha sheria kwa kuongeza mikataba ya kibiashara inayolenga kuweka vikwazo vya kiushindani miongoni mwa washindani na kugawana soko au wateja katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kudhoofisha ushindani katika biashara kuwa ni miongoni mwa mikataba isiyoruhusiwa. Kamati katika uchambuzi wake ilikubaliana na mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 7 inapendekeza kuongeza kifungu kipya 9A ili kuweza kuweka utaratibu kikanuni utakaowezesha kutoa msamaha au unafuu kwa adhabu kwa mtu aliyetenda kosa lakini akatoa taarifa inayofichua uwepo wa mikataba, vitendo au mipango inayodhoofisha ushindani wa soko. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kifungu hiki kikitekelezwa ipasavyo kitasaidia tume kwenye uchunguzi wa makosa ya kiushindani na hivyo kurahisisha usimamizi wa sheria. Kamati inashauri kuwa katika kutekeleza kifungu hiki, tume izingatie masharti ya sheria zinazomlinda mtoa taarifa ili kuweza kupata ushirikiano wa wadau katika kupambana na vitendo vinavyolenga kudhoofisha ushindani wa haki. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 inarekebisha kifungu cha 10 kwa lengo la kuainisha baadhi ya mienendo isiyoruhusiwa katika kuhodhi soko. Mienendo hiyo ni pamoja na kuweka vigezo vya masharti katika biashara ili kuwabagua wateja, kuzuia kiwango cha uzalishaji na uuzaji wa bidhaa, kudhoofisha uvumbuzi na uwekezaji na kukiuka masharti ya ubunifu. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa baadhi ya maneno katika ibara hii yanaweza kuleta utata na hivyo kushauri kuwa maneno hayo yawekewe tafsiri kulingana na muktadha wake kama ilivyo katika ibara ya 3 ya uchambuzi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 9 inapendekeza kuongeza kifungu kipya 10A. Kifungu hiki kinaweka masharti kwa watu wa ngazi tofauti katika mnyororo wa uuzaji wa bidhaa kutoingia katika makubaliano yenye lengo la kudhoofisha ushindani katika biashara.
Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kifungu hiki kitawezesha walaji kununua bidhaa kwa bei shindani na hivyo kukidhi matakwa ya sheria ya ushindani. Mheshimiwa Spika, ibara ya 10 na 12 inarekebisha vifungu 11(1) na 13(1)(a) mtawalia ili kuweka kwenye sheria msamiati inayotumika katika tasnia ya ushindani. Misamiati hiyo ni pamoja na substantially lessens competition badala ya creates or strengthens position of dominance yaliyotumika katika sheria kwa sasa. Kamati katika uchambuzi wake ilikubaliana na mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 11 inapendekeza kuongeza kifungu kipya 11 capital A ili kuweka vigezo na masharti ya upendeleo katika kuwezesha muunganiko wa kampuni ambazo kwa kawaida usingeruhusiwa, lakini kutokana na muunganiko kuwa huwa na manufaa kwa umma unaweza kuruhusiwa. Kamati inashauri kuwa serikali isimamie vigezo vilivyoainishwa ipasavyo ili kuilinda jamii na madhara ya muunganiko unaoweza kutumika vibaya katika kuhodhi soko la bidhaa na huduma badala ya kuinufaisha jamii hiyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ibara ya 13 inafuta kifungu cha 17 cha sheria na kukiandika upya kwa lengo la kuweka masharti ya wauzaji wa bidhaa na huduma kuonyesha bei za bidhaa na huduma, price indication or display, badala ya bei husika kutamkwa na muuzaji. Vile vile imeelezwa kuwa kosa la kukiuka masharti hayo kwa watu wa kawaida ni kutozwa faini isiyopungua shilingi 300,000 na isiyozidi shilingi milioni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati katika uchambuzi wake ilipata wasiwasi kuhusu utekelezaji wa kifungu hiki na hasa kwa wajasiriamali wadogo ikiwemo wauzaji wa vyakula katika maeneo yasiyo rasmi maarufu kama mamalishe, watembeza bidhaa maarufu kama machinga, wafanya usafirishaji maarufu kama bodaboda na bajaji na wauzaji wa bidhaa ndogo ndogo magengeni. Wasiwasi ulionekana zaidi kwenye faini iliyopendekezwa kwa kuona inawezekana kuwaondoa sokoni wafanyabiashara wadogo badala ya kuwalinda na kuwakuza. Kamati ilishauri kwamba kwa wauzaji wa bidhaa au huduma wenye mtaji usiozidi shilingi milioni 4, adhabu yao kwa kosa la kutoonyesha bei ya bidhaa au huduma iwe ni faini isiyozidi shilingi 50,000. Serikali ilikubali ushauri huo kwa kuahidi kufanya marekebisho kupitia jedwali na kuweka kiwango cha adhabu kuwa faini isiyopungua shilingi 10,000 na isiyozidi shilingi milioni 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imeishauri serikali kuwa tume yenyewe ndiyo ihusike katika usimamizi wa kifungu hiki kutokana na kuwa na utaalamu wa kipekee katika masuala ya ushindani. Vile vile imeshauri kuwa katika kutekeleza kifungu hiki wizara itunge kanuni au mwongozo kuhusu utekelezaji wake ili kuepusha matumizi mabaya ya mamlaka yanayoweza kutendeka na baadhi ya watumishi wasio waaminifu kwa kuwatoza wafanyabiashara wadogo faini kubwa kinyume na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kuwepo kwa masharti yanayoweka sharti la kuonyesha bei ya bidhaa na huduma, kamati ilielezwa kuwa madhara ya kutokuonyesha bei ya bidhaa ni makubwa kwa walaji ikiwianisha na manufaa ya kuonyesha bei yake. Kwa msingi huo, ni vyema kuanza kuliko kuacha hali kama ilivyo sasa. Ni rai ya kamati kuwa elimu ya kutosha itolewe kabla ya kuanza kutekelezwa kwa kifungu hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 14 inarekebisha kifungu cha 33 cha sheria kwa kufuta maneno hukumu na badala yake kuweka maneno amri ili kuianisha marekebisho yaliyopendekezwa katika kifungu cha pili cha sheria. Kamati katika uchambuzi wake ilikubaliana na mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 15 inarekebisha kifungu cha 58 cha sheria kwa lengo la kuiwezesha tume kuwa na mamlaka ya kusimamia masharti yanayohusu vigezo visivyowekwa wazi, implied conditions, katika mikataba ya walaji na wajibu wa wazalishaji wa bidhaa kadri ilivyoelezwa katika sehemu ya 6 na ya 7 ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile ibara inarekebisha kifungu cha 58(5) ili kuiwezesha tume kuwa na mamlaka ya kuamuru mali au hisa zilizopatikana kiasi cha kusababisha kuhodhi soko kurudishwa kwa muuzaji au kufuta ununuzi wa hisa au mali hizo katika muda wowote, tofauti na sasa ambapo tume ina ukomo wa muda wa miaka 3. Mheshimiwa Spika, licha ya kutambua lengo la marekebisho haya kuwa zuri, Kamati ilitathmini kwa mapana mapendekezo haya na kubaini kuwa kukosekana kwa ukomo kunaweza kusababisha madhara hasi katika ukuaji wa uchumi. Mojawapo ya madhara ni kuweka mazingira magumu ya kufanikisha ukuaji wa biashara, kudhoofisha bidii ya kuvutia uwekezaji na ukuaji wa ubia. Kwa msingi huo basi, kamati ilipendekeza ukomo wa tume kuwa na mamlaka hayo uwe miaka 10. Katika mashauriano na serikali ilikubaliana na mapendekezo ya kamati ambayo yatazingatiwa kwenye jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 16 na 17 inarekebisha kifungu cha 59 na 60 mtawalia kwa lengo la kuwezesha Tume ya Ushindani kuwa na mamlaka ya kupokea maombi ya kulipwa fidia kutoka kwa watu walioathirika na ukiukwaji wa masharti yaliyopo katika sehemu ya 6 na 7 ya sheria pamoja na kutoza faini kwa watu wanaotenda makosa yaliyoainishwa katika sehemu hiyo. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa marekebisho hayo yanakusudia kuwalinda walaji na hivyo kukubaliana na mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, ibara ya 18 na 21 zinapendekeza kurekebisha kifungu cha 61 na 84 mtawalia kwa lengo la kutoa haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 kwenda Mahakama Kuu chini ya jopo la majaji watatu kwa mtu ambaye hataridhika na uamuzi wa Baraza la Ushindani. Tathmini ya kamati ilionyesha kuwa mapendekezo haya yanalenga kutekeleza misingi ya utawala bora kwa kuwa mahakama ndiyo chombo chenye kauli ya mwisho katika utoaji wa haki nchini kwa mujibu wa ibara 107 capital A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa mapendekezo ya kifungu hiki yameainisha muda pekee wa kukata rufaa kuwa siku 30 na kutoainisha taratibu nyingine. Kutokuweka namna na taratibu za rufaa zitakavyokuwa kunaweza kusababisha wadau kushindwa kuitumia haki ya kukata rufaa. Kwa msingi huo, kamati ilishauri kuwa kifungu husika kiweke sharti la waziri mwenye dhamana kutunga kanuni zitakazoweka taratibu za kukata rufaa. Katika mashauriano na serikali, kamati ilielezwa kuwa katika kutekeleza ushauri huu, waziri atatunga kanuni husika kwa kutumia kifungu kinachompa waziri mamlaka ya jumla ya kutunga kanuni mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ibara ya 20 inarekebisha kifungu 83 cha sheria kwa lengo la kumwezesha mwenyekiti na wajumbe wawili wa Baraza la Ushindani kukaa madarakani kwa kipindi cha miaka 4 na wajumbe wengine watatu kukaa madarakani kwa muda wa miaka 3. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa kupishana kwa muda huo na kuwepo kwa wajumbe wenye uzoefu kutawezesha Baraza la Ushindani kufanya kazi muda wote na kubadilishana uzoefu na hivyo kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Spika, ibara ya 22 inarekebisha kifungu cha 87(1)c kwa kuingiza maneno The Tanzania Shipping Agencies Corporation katika maneno Aviation Authority na and as such other yaliyopo kwenye aya C. Kamati katika uchambuzi wake ilibaini kuwa mabadiliko yaliyopendekezwa yapo katika kifungu cha 87(1)d na sio kifungu cha 87(1)c kama ilivyoelezwa kwenye mswada. Vile vile kamati ilibaini kuwa neno such lililopo katika mswada liangaliwe upya kwa maneno yaliyopo kwenye kifungu cha 86(1)d cha sheria ni and other na sio and such other kama ilivyoandikwa katika mswada. Serikali ilikubali ushauri wa kamati kufanya marekebisho ya ibara hiyo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 23 inarekebisha kifungu cha 91 cha sheria ili kuondoa masharti ya moja kwa moja ya kisheria ya kusitisha utekelezaji wa amri za tume pale panapokuwa na rufaa dhidi ya amri za tume kwenye baraza. Mheshimiwa Spika, ibara ya 24 inarekebisha kifungu cha 96 cha sheria kwa lengo la kuijumuisha sheria ya shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kuwa miongoni mwa sheria ambazo zinaruhusiwa kukinzana na sheria ya ushindani. Uchambuzi wa kamati ulikubaliana na mapendekezo ya serikali. Maoni na ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi na maudhui na masharti mbalimbali katika mswada huu, kamati inayo maoni na ushauri kama ifuatavyo. A. Mara baada ya mapendekezo ya mswada huu kuridhiwa na bunge hili, sheria ya ushindani sura 285 ifanyiwe urekebu ili kujumuisha marekebisho haya katika urekebu huo.
Kufanya hivyo kutarahisisha usomaji, kueleweka na kupatikana kwa sheria hiyo katika uhalisia wake na hivyo kuchochea utekelezaji wake. B. Kwa kuwa wauzaji wa bidhaa na huduma watalazimika kuanza kuonyesha bei ya bidhaa na huduma, serikali itoe elimu ya juu ya jambo hili kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, vikao vya wadau ikiwemo vyama vya walaji na wafanyabiashara, ili jambo hilo liweze kueleweka kwa wauzaji na wanunuzi na hivyo kurahisisha utekelezaji wa sheria. Che, waziri mwenye dhamana na masuala ya ushindani atunge kanuni ndani ya muda wa miezi 6 baada ya kuanza kutumika kwa marekebisho ya sheria hii ili kuwezesha utekelezaji wa masharti ya sheria yanayohitaji kanuni. Masharti hayo ni pamoja na taratibu za kukata rufaa kutoka Baraza la Ushindani kwenda Mahakama Kuu na taratibu kuhusu nafuu ya adhabu kwa mtu atakayefichua uwepo wa vitendo vya mikataba au mipango inayodhoofisha ushindani wa haki. Na D, uwezo wa Tume ya Ushindani uzingatiwe ikiwemo kuongezewa watumishi na kuongeza ofisi za kanda maeneo mengine nchini kulingana na mahitaji ili kutekeleza majukumu yanayopendekezwa katika marekebisho yaliyowasilishwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni haya yanatokana na matokeo ya uchambuzi uliofanyika. Aidha, yamezingatia mwafaka uliofikiwa kati ya serikali na kamati baada ya uchambuzi na mashauriano. Kwa ujumla, matokeo ya uchambuzi, makubaliano ya kamati na serikali na maoni ya kamati vitawezesha kuboresha sheria itakayopitishwa na bunge lako tukufu. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara nyingine tena nashukuru kwa uamuzi wako wa kuleta mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ushindani wa haki katika kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Uzoefu wa wajumbe katika sekta ya biashara umekuwa na mchango wa kutosha wakati wa uchambuzi. Aidha, utayari wa wajumbe kupokea na kusikiliza maoni ya wadau umesaidia kupata mawazo yenye tija katika uzingatiaji wa maslahi ya umma wakati wa kujadili mswada huu. Kwa hatua hii nawashukuru tena wadau mbalimbali waliotoa maoni yao kuhusu mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa ushirikiano mkubwa waliokuwa nao wakati wa uchambuzi wa mswada. Weledi walionao na umahiri walioonyesha wakati wa uchambuzi umesaidia kufanikisha kukamilisha taarifa hii. Ninaamini kwa taarifa hii Bunge litakuwa katika nafasi nzuri kuamua na kuzingatia maslahi ya umma. Aidha, kwa kutambua mchango wa wajumbe, naomba majina yao yaliyoainishwa yaingizwe katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kumshukuru Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Selemani Said Jafo mbunge, Naibu Waziri Mheshimiwa Exaud Kigahe mbunge, wataalamu wote wa wizara na taasisi husika kwa ufafanuzi waliotoa wakati wa uchambuzi wa mswada, maelekezo ambayo yamesaidia kufanikisha kazi ya uchambuzi wa mswada huu kwa wakati. Namshukuru pia Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Joyce Mwihabi NDC kwa kuwezesha na kuongoza kikamilifu shughuli za Secretariat katika kuratibu uchambuzi wa mswada huu. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, baada ya kusema hayo naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante.